Mambo vipi kaka?
Baba, si tuko vizuri.
Za miaka, za siku.
Baba miaka iko vizuri kama unaona tunatiririka, wananchi tunazidi kumwagilia moyo tu.
Kabla tujaanza kuzungumza, hapa nyuma kuna bendera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikipepea na umevaa jezi ya Young Africans.
Unajua na
Tujumuishe hapa, unamwambia nini kwanza Mheshimiwa Rais?
Kwanza Mama Samia Suluhu Hassan ni moja kati ya chatu ambaye kwenye mechi zile za kimataifa zile anatia morali. Unaambia kila goli moja milioni 5 si kitu kitoto kaka. Angalia katika dunia yote nani anatoa goli moja milioni 5? Tena ukifika nusu finali anatoa milioni 10. Ni moja kati ambayo yani Mama Samia Suluhu Hassan, mama soko na mbambamba ujini. Ndio maana unaniona bendera ya Mama Samia inapepea kama kawaida. Na ukiachilia hiyo mama, tunaona Yanga ikiwa inaenda labda nje za nje huko, tunaona anatoa ile ndege yake ile. Hao wachezaji wanakwenda kule wanarudishwa, ndege haizimwi kule mpaka yani inaingia kule haizimwi mpaka siku anakuja kuondoka. Tunaona mama ukimwona alafu pesa sasa mama sio kama mechi ikiisha anakupa hundi uende ukachukulie pesa benki. Yani mpira ukiisha dakika 90 pam, na pesa papo hapo uwanjani pam, unaondoka na mzigo wako kabisa. Kiukweli mama, ndo maana mimi muda wote bendera mama lazima iendelee kupepea kaka. Ukimwona mtu anasema mama mpende, mwangalie mara mbili mbili, unaweza kukuta fuse kama tatu kichwani zimelegea kaka.
Sawa, tuzungumze jambo la leo hapa. Prince mwanamfalme amefunga goli 3-0. Goli 3 peke yake. Yanga ikishinda 3-2. Una neno gani kwa Prince Dube?
Kwanza nashukuru kwanza viongozi kufanya maamuzi magumu kuhama uwanja wa Azam kule. Kule kwa wakopesha mnani wale wafunga madishi Azam FC. Wale ndio walikuwa wamemloga Dube ujue. Wale watoto wale wabaya sana ujue wale Azam FC kwa wafunga madishi. Yaani tulibeba jina la Dube mwili kwa umebaki Azam kule. Na ndio maana mwana mfalme muuaji anaye tabasamu. Yaani muda wote anatamani kufunga, lakini akiangalia mpira unaona kama tofali. Lakini unaona baada ya viongozi kutoa ule mchezo kule Chamanzi kule na kuleta KMC, mechi yake ya kwanza Dube anaondoka na goli 3 na mpira wa TFF. Kwa hiyo namuona sasa mechi za mbeleni baba, mimi namuona kabisa msimu anakwenda kuokota kiatu cha Golden Nifu, yani anakwenda kuondoka kile kiatu cha kumelemeta kile, yani mfungaji bora kama mechi ya kwanza. Na niwaambie kwamba magoli ya Dube ya leo hamna goli la penalti kaka, magoli yote ya Winome kichwa kamshange, au hujaona kaka? Yani kwanza nishukuru sana mwamba wangu karudi, nilikuwa nalia kwa nilikuwa nasikitika mimi. Na kingine ambacho nimpongeza kwanza kocha, kuna wachezaji ambao wameipambania sana Yanga kipindi cha nyuma kile, unakumbuka ile Yanga ya bakuli ile. Lakini tunaona leo nimewaona watu wangu leo akina Kibwana Shomari.
Umefurahi sana.
Yaani vibaya sana kaka, yani vibaya.
Faridi Musa.
Kaka. Yaani ukisinikumbushe, mimi nilikuwa nikifika uwanjani Faridi Musa simuoni, Shomari Kibwana simuoni, naumia mimi kaka. Lakini tunaona leo kama yule Kibwana leo kawa namba 1 kikosi cha kwanza kaka, na tunaona kabisa ni mtu alikuwa na dive, anaweka gamani, anatuliza, anaweka kwenye freezer, anagusa, anaachia, kanyaga, twende himo. Kaka. Leo amenifurahisha kaka.
Mzee wa Utopolo, neno lote kwa viongozi wa Yanga. Mmeshinda leo hapa dhidi ya Mashujaa na kuchukua alama 3 muhimu.
Niwapongeza sana viongozi kwa kuangalia timu yetu ilikuwa inaboronga kwenye kule Chamanzi kule, na tukapiga sana kelele kwamba tuhame uwanja wa Chamanzi, na mwisho wa siku akalifanyia kazi. Kwanza niwashukuru viongozi wa Yanga, kwanza ni wasikivu. Tumepiga kelele kama unavyoona wanatufuatiliaga sana. Media nazo zina mimi moja kati ambayo vitu huaga na vipongeza sana media. Media hizi viongozi wakikalia wakitulia kule ofisini wanatufuatilia leo mashabiki zetu wanaongea nini. Tumepiga piga kelele kuhusu ule uwanja, mwisho wa siku kweli viongozi wamehama. Tumepiga piga kelele na mwisho wa siku leo naona Pacome tu mwamba yule pale.
Pacome, nenda kwa mbele, kwa mbele, nenda kwa mbele. Mtazamaji wa Manara TV, unayeona hapo ni Pacome. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua huyo, na akiwa anaingia kwenye gari yake baada ya Young Africans kushinda goli 3-2 dhidi ya Mashujaa. Ni Pacome huyo akiingia kwenye gari baada ya ushindi. Naam, mtazamaji wa Manara TV, tupo katika uwanja wa KMC hapa. Nakumbuka leo kwa mchezo wa ligi kuu Young Africans dhidi ya Mashujaa, na wachezaji wakiwa wanaondoka mmoja mmoja hapa katika uwanja huu wa KMC. Na unaona mbele yako ni timu ya Mashujaa. Basi unajua tena timu ya jeshi ikiwa leo ikiwa inacheza dhidi ya wananchi na wanaondoka hapa mmoja mmoja. Matokeo sio mazuri kwa upande wao, wamepoteza na mzee Utopolo akiwa anawatania. Kumbuka hii ni jeshi.
Sio kama nawatania. Walinikuta mimi nahojiwa hapa ilikuwa kama saa 9 saa 8.
Walikuja na gari ya jeshi, walinizingira wakaanza kunipigia mikira na kuambia leo sichomoke hapa. Nikamwambia mimi siwezi kufungwa na wakopesha mabeseni wao kutoka Kigoma. Hizi gari za jeshi mimi najua makao makuu hapo nani hapo nani hapo. Hapo nini hapa wapi hapo? Makongo.
Kwa hiyo unataka kutofautisha wakiwa katika masuala ya jeshi na kwenye mpira.
Hata sheria inasema, sheria ya mpira miguu na jeshi vitu vili tofauti. Vitu tu. Mpira unasimamiwa na chama cha mpira miguu TFF na hawa wanajeshi wanasimamiwa na chama cha Bye bye. Habari inaisha.
Wape neno lolote, wape neno lolote wakiwa wanaondoka, wape neno lolote.
Sasa hawa nawaambia hivi, leo walikuja kwa mbwembwe wanaondoka kimya kimya. Sasa basi tumegusa, tumeachia, sasa tunawafuata kwa njoo wewe. Hawa sasa tumegusa, tumeachia, sasa tunawafuata kwao. Sasa tunawaachia wapi? Tunawafuata kwao.
Yes.
Kule kule kwake tunakwenda kumnyosha. Unajua kaka, baba kufungwa kunauma. Baba wakati wananikuta mimi naojua mchana hapa. Baba waliniandama hapa, hapa waliniandama hapa.
Basi
Na mimi niliwaambia, ukimwona mtu anapiga sana kelele, huyo ana dalili zote za kufa. Mkopesha vyombo mabeseni hajafa ndani huko kaka.
Sawa, mechi hii imemalizika dhidi ya Mashujaa na kama hivyo umepeleka utani kwa jeshi letu, lakini sasa mechi inayofuata ni dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes.
Naam, mchezaji mwingine.